Maandalizi yalikuwaje? Ni namna ambavyo ametoka Dar es Salaam mpaka Arusha kwenye ukumbi wa AICC. Halima Vunjabei, habari yako?
Salama tu.
Hongera madam.
Nashukuru sana.
Ilikuwaje mchezo tunaona umeumia kidogo?
Hiki ni kichwa, anapiga sana vichwa. Na sijui viongozi wa kuona hili, maana anaingia na vichwa sana.
Ilikuwa haikuhatarishi kwa upande wako?
Ndo kama hivi tena unaona vinundunundu, lakini mimi ni bondia mzoefu na uwezo wa kustahimili na nikaendelea kucheza.
Haikukutoa kwenye reli namna ambavyo alikuja kwa kichwa kwa kupiga?
Na sio mara moja, kanipiga vichwa mara nyingi, ila nimemchukulia mchezo wake, nimempokea jinsi alivyokuja yeye.
Raundi zilikuwa takriban kama 8 lakini hazikufika. Vipi kwa upande wako, ulikuwa una uwezo wa kuzimaliza?
Zinaisha kwa sababu mimi nacheza mapambano mengi nje ya nchi na sichezi raundi 6 sijui 8, nacheza raundi 10. Kwa hiyo hizo zilikuwa zinaisha.
Umezoea kupigana na maboksa wengine wa nje, maana kwanza professional zaidi. Zawadi ni mpinzani wa aina gani umekutana naye leo?
Zawadi naweza kusema kwamba ni kiumri ni mkubwa, ila kwenye ngumi ni mtoto. Kwa hiyo mtoto atabaki kuwa mtoto, alafu mimi mama yake nipo aje nimfunze.
Umeingia hamasa kubwa kwa mashabiki. Hii ilikuwa inakupa moyo zaidi wa kwenda kupambana na morali?
Ya, unapokuwa na mashabiki uwanjani pia wanakupa nguvu ya kucheza. Ya.
Haukuhofia umri wake Zawadi na wewe namna ambavyo ulivyo?
Hapana, yani pale tunaangalia mikono tu inasemaje.
Kitu kilikuwa kinakusumbua kwake?
Yani labda niseme ni ile kuingia kwake kwa kukurupuka kwa vichwa vile ndio kilichokuwa kinanisumbua.
Amekurupuka leo.
Amekurupuka sana.
Amedandia mtumbo wa aina gani?
Yani huyu amedandia treni kwa mbele, wenzao anadandia nyuma.
Amedandia treni kwa mbele. Yeye wenzao anapanda nyuma, yeye kaja mbele.
Yeye kaja mbele. Sasa mimi namwambia tu tena, nawaambia wapenzi wa Kimara, maana anatoka Kimara.
Unamwambiaje? Anatoka Kimara.
Kwa hiyo nawaambia mashabiki zake wa Kimara, mimi sio kupigana na Zawadi, mimi ni wa kupigana na kocha wake huyo alomfunza.
Kocha tena?
Yeah.
Kocha alirusha taulo akamaanisha kwamba iishe.
Huyo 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 kocha wake ndo akucheza na mimi, yule bado.
Kwa hiyo unamtaka kocha.
Yule bado.
Halima anaonekana kujiamini sana. Kitu gani hasa kipo nyuma ya Halima huyu ambaye tunamuona hapa?
Mimi najiamini kwa sababu ni bondia mzuri na pia nimesindikizwa na championi mwenzangu na meneja wangu ni mwanamke yule yuko mbele pale, nashukuru sana kwa support yake yule pale.
Yes. Unaishi na wanawake, meneja mwanamke, second alikuwa mwanamke. Hii inakupa nguvu kwa aina gani ukiwa ulingoni?
Yeah. Inanipa nguvu kwa sababu unaona wanawake tunasapotiana. Kwa hiyo inanipa hamasa zaidi ya kushinda.
Maoni yako kwenye upande wa masumbi kwa wanawake, hamasa ambazo zinazidi kujitokeza ni yapi?
Unasema?
Maoni yako ni yapi sasa kwenye ngumi za wanawake? Hamasa imekuwa kubwa sana.
Mimi naomba wanawake wengine wanaoogopa huu mchezo waje kucheza tu, mchezo ni mchezo mzuri. Yani sio kwamba waogope labda sura zitakuwa mbaya. Mbona mimi bondia mzuri tu na sura nzuri na nimecheza mapambano mengi mengi zaidi hili la 21.
Sana. Sana.
Kwa hiyo waje kucheza tu.
Tueleze namna ambavyo mwanzoni wanawake walikuwa wanatumika kama viburudisho kwenye mapambano haya, lakini sasa hivi ni mchezo umewekwa na ni unajulikana na ni unafahamika na ni za kulipwa.
Yani za kulipwa tunashukuru na tunashukuru mapromota, ila tunaomba watuongeze kidogo kipato pia.
Kipato kiongezeke.
Kiongezeke na sisi tusaminike kama wanavyothaminika wanaume.
Hii ni ajira kwa wengine. Tuzipige hapa mbili tatu. Tuzipige. Utaniumiza bwana. Madam, hongereni kwa ushindi.
Asante sana, tunashukuru pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Halima anazingatia vitu gani hasa akiwa mazoezini?
Juhudi na kujitambua kwamba yeye ni bondia anatakiwa aweje. Kwa hiyo anajua, anafuata zile sheria zote ambazo zinatakiwa bondia uzingatie, na ndio maana anazidi kuwa bora bora kila siku.
Kabla ya kuingia ulingoni, kitu gani ulimwambia cha kwanza Halima wakati anaitwa sasa ni muda wa Halima Vunjabei na Zawadi kutaka?
Nilimwambia huyo naenda kucheza naye anaingia na mwili anapiga vichwa.
Okay.
Kwa hiyo nikamtahadharisha, nikampa umakini, nikamwambia kwa umakini, kuwa naye makini kwa sababu bado yani ni mtoto mdogo kwenye ngumi, japokuwa umri wake ni mkubwa, lakini kwenye ngumi katika mashindano ya kushindana na Halima Vunjabei bado hajafikia.
Halima Vunjabei ana jina, amepigana na maboksa wengi nje. Kitu gani hasa huwa unamwambia kila siku kwenye masumbwi na hasa wanawake?
Sisi tunashauriana tujitume kwa juhudi ili tuweze kufikia malengo yetu, kwa sababu ni championi mzuri. Kwa hiyo ajitunze, azingatie mazoezi, ndio ubora wake unavyozidi kuimarika kila leo, leo leo na kesho, ndio maana anazidi kuwa bora. Kwa hiyo kuna mtu atamuona mkongwe yule anamdharau, lakini kuna vitu anavizingatia, akisaini na wewe kuna vitu anavizingatia, na ndio maana kila siku anakuwa bora.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, ilikuwa ni pambano la Halima Vunjabei dhidi ya Zawadi kutaka. Huyu hapa champion TKO amewakilisha leo katika ukumbi wa AICC.
ICC. Hongera sana.
Nashukuru sana.
Shukran sana Zaina Muhammad hapa, Jackie Kivoice nyuma ya kamera.